Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote usisahau ulipotoka, usisahau nani ambaye alikushika mkono mpaka kufikia hatua ambayo uliopo kwa sasa. Mafanikio ambayo unayo, kuna mtu ambaye alikusaidia, basi usisahau mahali ambapo umetoka. Bwana, tunafahamu siku ya leo ni siku nzuri sana kwa watu wa Tandale, lakini pia maeneo tofauti tofauti ambayo Diamond aliahidi kutoa misaada kama Kariakoo, Kilungule, kule Morogoro, Mkuyuni. Diamond aliahidi kutoa misaada sehemu hizo siku ya kesho. Kwa hivyo ni siku nzuri sana kwa wakazi wa maeneo hayo ambayo nimekutajia. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Mzee Abdul, ambapo Mzee Abdul pia ameweza kufunguka ya kwake kuhusiana na kitu ambacho Diamond anakifanya, kutoa misaada sehemu mbalimbali, kama kutoa shukurani kwa watu ambao walimsapoti toka anaanza mpaka kufikia pale ambapo alipo kwa sasa, akiwemo Mzee Abdul Juma. Ni mmoja kati ya watu ambao walimpa support Diamond, lakini pia walimlea kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba yeye ni baba yake mlezi, lakini alimlea toka akiwa mdogo mpaka kufikia hatua ambayo alifikia kujielewa, kuamua kujitafutia maisha yake na kufanikiwa, Mwenyezi Mungu akambariki. Kwa hivyo Mzee Abdul pia aliplay part yake kama yeye na aliweza kumlea mzee mzima Diamond. Kwa hivyo pia naye ni moja kati ya watu ambao walimshika mkono Diamond na kufikisha ambapo alipo kwa sasa. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii ili kuweza kupata yote ambayo yanazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii, lakini pia kuhusiana na issue ya leo ya Diamond kuweza kutoa misaada pale Tandale, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinomanoma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na serikali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, kama jinsi ambavyo nilisema siku zote, usisahau sehemu ambayo ulitokea, usisahau watu ambao walikupa misaada, kwa sababu waliokupa misaada ndio hao hao ambao wanaweza kukushusha, mwisho wa siku ukawa huna kitu kabisa. Kwa hivyo Diamond hilo analitambua, na ndio maana anatoa misaada sehemu mbalimbali kwa watu ambao walimpa misaada, lakini pia hata kama haukuweza kumpa msaada, Diamond anatoa misaada kwa watu wote, akiamini wote wameweza kumsupport mpaka sehemu ambayo amefikia kwa sasa, kuwa msanii mkubwa, lakini pia kuwa na mafanikio makubwa ambayo anayo, kama jinsi ambavyo tunafahamu amekuwa akimiliki sehemu tofauti tofauti za kampuni na vitu kama hizo, kama vile Wasafi na kampuni nzima ya Wasafi. Kama jinsi tunafahamu kwamba Diamond ni CEO wa kampuni nyingi ambazo amekuwa akizisimamia sehemu tofauti tofauti, lakini pia amekuwa ni ambassador wa sehemu tofauti tofauti kama vile Pepsi na Nice One. Kwa hivyo Diamond amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu amekuwa akifahamu sehemu ambayo aliyotoka, lakini pia bila kuwasahau watu ambao walimpa misaada kipindi cha nyuma. Kwa hivyo kwa hilo pia Diamond anaonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaheshimu sana misaada ya watu, lakini pia anaheshimu sana kutoa shukurani kwa watu ambao waliweza kumpa misaada kipindi cha nyuma. Bwana Mzee Abdul amezungumza kwake pia kuhusiana na haya ambayo amekuwa ikiendelea, kwa kile ambacho Diamond siku ya jana aliweza kuposti kwenye IG yake akisema kwamba anatoa misaada Tandale, lakini pia Kilungule, Kariakoo, Morogoro ni sehemu ambazo Diamond atatoa misaada, huku Mzee Abdul Juma akiwa anamsupport Diamond kwa 100%, akisema kwamba Diamond kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho kinahitajika, hasa kipindi hiki cha Eid ni kipindi ambacho Diamond anafanya mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu pia anayapenda, kuweza kutoa misaada sehemu tofauti tofauti. Hiyo inakusababishia wewe pia kuongezewa maradufu kwa kile ambacho umekifanya, yani kwamba umetoa kidogo fulani hivi, basi unabarikiwa zaidi, unakuwa na kikubwa zaidi. Kwa hivyo Diamond kitu ambacho anakifanya ni kwamba anafanya kwa sababu ya mapenzi yake, lakini pia akiamini kwamba anachokifanya ni kitu sahihi, kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia anakipenda. Kwa hivyo Mzee Abdul Juma anamsupport Diamond kwa kile ambacho anakifanya, kitu ambacho walio wengi wamekuwa wakimsupport mzee mzima Diamond.
Lakini pia Mzee Abdul aliulizwa swali na moja kati ya online TV ambazo zilikuwa zinafanyia interview. Aliweza kuzungumza vitu vingi sana na kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana kwa kipindi cha muda mrefu, wala hategemei msaada wote kutoka kwa Diamond, lakini Diamond kama akimheshimu huo ni msaada mkubwa kwake. Yani Diamond akimpa heshima Mzee Abdul, basi hapo atakuwa amempa msaada mkubwa sana Mzee Abdul Juma. Lakini moja kati ya maswali ambayo Mzee Abdul aliulizwa ni kwamba kwa nini usimuombe Diamond labda akufungulie biashara au akununulie usafiri, uwe na usafiri wako na vitu kama hizo. Lakini Mzee Abdul alisema kwamba siku zote mtu ambaye anahitaji kutoa msaada hahitaji kushikiwa ngumi au hahitaji kushikiwa silaha ili aweze kutoa msaada kwako. Kama ameona wewe umempa msaada au umemsaidia sehemu fulani, basi atahitaji kutoa msaada kwako, lakini sio mpaka umshikie fimbo au umshikie panga. Mzee Abdul akimaanisha kwamba yeye kwa sasa ni kama mwananchi wa kawaida ambaye hana mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini kwa sababu tunafahamu alimlea kipindi cha muda mrefu, basi yeye ni mtu na mtoto wake. Japokuwa Diamond amekuwa hakubaliani na hilo, lakini Mzee Abdul anasema kwamba yule ni mtoto wake na kwa sababu alimlea kwa kipindi chote, basi ni mtoto wake. Kwa hivyo Diamond ataangalia jinsi gani ambavyo atafanya kuweza kumpa msaada baba yake mzazi ambaye ni Mzee Abdul Juma. Kwa sasa inasemekana kwamba ni baba yake mlezi, lakini kwa kipindi cha nyuma watu wote walikuwa wanafahamu kwamba yule ni baba yake mzazi. Lakini Diamond pia alizungumza kusema kwamba kuwa na surprise tofauti tofauti ambazo watazifanya kwa watu ambao watawapa misaada. Ikaonekana kwamba Mzee Abdul pia anafaa kupewa msaada na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa zaidi kwa kile ambacho Diamond siku ya jana amekizungumza na siku ya leo ameamua kukitimiza kutoa misaada sehemu tofauti tofauti. Wadau walio wengi wametoa maoni kwenye posti ambayo posti mzee mzima Diamond wakiwa wanamsupport kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia akusimama naye upande mmoja kwamba kila mtu kitu ambacho anakifanya ni kwa sababu ya imani ambayo anayo, lakini pia kusimamia kile ambacho anakiamini kwamba ukitoa msaada napata maradufu zaidi. Bwana, comment ya kwanza ambayo nitakusomea hapa, huyu anasema kwamba Diamond, tunakupongeza sana kitu ambacho unakifanya kwa sababu umekuwa ukitoa misaada sehemu tofauti tofauti, lakini pia kama ukitoa msaada kwa Mzee Abdul ambaye aliweza kukulea, basi hapo Mungu atakusaidia zaidi na utapata maradufu zaidi. Mwingine anasema kwamba Diamond, tunafurahi sana kwa kile ambacho unakifanya kwa sababu pia unafanya mziki mzuri, unatufanyia burudani nzuri, kwa hivyo sisi tunakusupport kile ambacho unakifanya. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mzee Abdul ni mmoja kati ya watu ambao walikulea, kwa hivyo nao wanafaa kupata msaada. Kama kweli unatoa misaada mizuri kwa watu wengine, basi Mzee Abdul naye anafaa kupata msaada na vitu kama hizo. Bwana, hizo ni comment baadhi za watu wakisema kwamba Diamond kama kweli ana nia nzuri ya kutoa misaada kwa watu, basi amkumbuke Mzee Abdul ambaye kwa sasa inasemekana ni babake mlezi, na watu wanafahamu vizuri kabisa kwamba Mzee Abdul alimlea Diamond kipindi akiwa mtoto mpaka kufikia sehemu ambayo alipo mpaka sasa kusemekana kwamba ni baba yake mlezi. Kwa hivyo watu wengi wanasema kwamba kama kweli alikulea na unaamini kwamba alikupa msaada naye mpaka kufikia sehemu ambayo ulipo kwa sasa, basi anafaa kupata msaada. Msaada ambao utampa ni msaada ambao yeye atafurahi sana, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kwamba Mzee Abdul amekuwa akipata tabu sehemu tofauti tofauti, kama jinsi ambavyo amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anapitia changamoto nyingi sana, hasa kwa maradhi ambayo anayo. Bwana, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kunako mitandao ya kijamii, na kama jinsi ambavyo tunafahamu siku ya leo bana, Mzee Diamond anafanya vitu vingi sana pale Tandale kama kutoa misaada na vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa ambaye umekuwa ni moja kati ya watu ambao wana support Zedee Media, asante sana. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification, gusa alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend na kumake headline kila itwapo leo. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.